Hey, eNewz ya EastAfricaTV unaitazama muda huu. Thanks kwamba umetune in, thanks kwamba unaifuatilia show. Asante sana pia kwamba utashare chochote ambacho kitakuwa kina happen kwenye eNewz ya EATV. Mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa Airtel. Nazidi kukumbusha kwamba unaweza ukatupia tangazo lako la biashara kwenye eNewz muda kama huu, wakati tunakupa stories zote ambazo zimemake headline nje na ndani ya Tanzania. At the same time tunakuwa tunakupa mashavu wewe na biashara yako pia. Stay tuned kwa ajili ya big stories ambazo zimemake headline zaidi hapa Tanzania, akiwa ni msanii mkali wa Bongo Flava Baraka the Prince anazidi kukanusha tuhuma kwamba anatoka na msanii mwenzake wa kike hapa Tanzania, namzungumzia Najma. Bila kusahau story nyingine ambayo imemake headline zaidi ni manager wa msanii wa Endless Fame, namzungumzia Mira as in Petit Mani. Kumbe jamaa haujui kabisa muziki wa Bongo Flava. Is that true? Tutakufahamisha hiyo. Bila kusahau Bushoke naye pia alishawahi kumiliki bendi fulani hapa Tanzania, anazungumzia ni kwa nini aliipiga bei hiyo. Stori zote tunazo kwenye eNewz ya EastAfricaTV na Airtel. Kwenye mitandao leo, of course, ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaviangalia kwa ukaribu sana kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Ni kitu gani ambacho is really trending ndani na nje ya Tanzania. Na leo hapa Tanzania, of course, ni mategemeo makubwa ya wapenzi wa muziki wa Bongo Flava juu ya kichwa gani ambacho kinatoka WCB kesho au ndani ya wiki hii, baada ya mmiliki wa record label ya WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, kuweka wazi kwamba kuna kichwa kipya anaweza akakitambulisha kesho au ndani ya wiki hii, Mungu akijalia. Anyway, pamekuwa na tetesi au maneno ya chini chini mtaani kwamba inaweza kawa ni Richard Mavoko. Rich Mavoko ambaye hivi karibuni alihusishwa na kupewa mkataba wa kurekodi chini ya WCB Wasafi, au inaweza kawa labda ni nani? Ni Richard au Raymond yule ambaye alikuwa anafanya kazi Tip Top Connection, ambao pia hivi karibu anakuwa na role nani na WCB Wasafi. So stay tuned, eNewz itakwenda kupa story zote hizo kwa wewe ambao unapenda muziki wa Bongo Flava. Kitu kingine ambacho kimetrend zaidi Afrika ni lile jumba la kifahari ambalo amelinunua na kwa sasa analimiliki msanii kutoka Nigeria, namzungumzia Wizkid. Bonge moja la nyumba. Jumba hili liko Los Angeles, California nchini Marekani, na hili ni eneo ambalo wanaishi 90% ya watu maarufu wanaofanya muziki nchini Marekani. Kwa nini? Kwa sababu hii Los Angeles, California ni eneo zuri sana kwa biashara zao za muziki pamoja na filamu. But anyway, Wizkid kama ambavyo unaona hizo picha za jumba lake, umeona bana, pia DJ Maphorisa alikuwepo pande hizo na akawa anacheki cheki ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hilo jumba. Pia mwenyewe alipiga selfie kuambia watu, yo man, I'm in Wizkid's house. Anyway, Wizkid, P Square na Davido so far ni wasanii watatu kutoka Nigeria ambao wanamiliki majumba ya kifahari. Hizo ndo ambazo zimetrend zaidi mitandaoni. Na pia katika Shorts Back leo tunaangalia zile chati kubwa ambazo zinaheshimiwa zaidi na wasanii wanaofanya muziki duniani. Chati za Billboard zilianzishwa siku kama ya leo. Ni kitu gani ambacho really kili happen? Ni chati zipi katika zile chati zote, top 200, top 100, top 10 rap songs? Tutakufahamisha katika Shorts Back ya eNewz ya EastAfricaTV na Airtel. Mimi naitwa Sam, asante sana kwa wewe ambao umetune in na unatazama show muda huu.
If you ever plan to motor west,
Mwaka 1945 jarida la Billboards lilianzisha chati za album bora za kila mwaka zilizoitwa Top Albums Chart. Album ambayo ilibahatika kushika nafasi ya kwanza kwa mwaka huo ilikuwa ni album ya The Nat King Cole Trio. Billboards ni jarida la Kimarekani ambalo hutolewa kila wiki kwa ajili ya soko la muziki. Jarida hili linahesabiwa kama moja ya majarida yanayoelezea habari za muziki tu bila kuchanganya na habari nyingine. Miongoni mwa chati muhimu sana za Billboards ni pamoja na Billboard's Hot 100 inayotathmini nyimbo bora 100 bila kutazama aina ya nyimbo hizo na kuchukuliwa kama kipimo sanifu cha kutathmini nyimbo hizo kwa Marekani. Hii ni eNewz Short Back.
New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Winona, Kingman, Barstow, San Bernardino, aren't you?
Hii ni eNewz ya EastAfricaTV unaitazama muda huu. Of course, I know you're chilling mwana bana, unaangalia show right now na unaenjoy kinoma show. Asante sana kwa kufanya hivyo, lakini pia tunapa mashavu Airtel wanatupa nguvu muda kama huu kuweza kurusha eNewz na kupa mahabari yote ambayo yamemake headline ndani na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Sam. Anyway, miongoni mwa story ambazo zinazidi kumake headline hapa Tanzania zinamhusu msanii wa Bongo Flava ambaye hivi karibuni alitoa ngoma kali, tunamzungumzia Baraka the Prince. Amekuwa akijibu maswali tofauti kuhusiana na tetesi kwamba Ana mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenzake wa Bongo Flava, anamzungumzia Najma ambaye ni mdogo wake Lady Na. But anyway, eNewz ilipata nafasi ya kukutana na Baraka the Prince na kumuuliza kuhusiana na tetesi hizi kama ni kweli anatoka na Najma, lakini pia kuhusu matusi mitandaoni, kitu ambacho tumekuwa tukikutana nacho mara kwa mara kwenye ukurasa wa Instagram wa Baraka the Prince. Anazungumziaje this whole situation?
Picha gani ya Naji nimeshusha maneno?
Yaani kuna picha ambayo umeposti ya Naji.
Hamna, sio Najma yule. Kwa sababu haonekani kwanza hata sura ni nani. Sema watu wanahisi ni Najma kwa sababu yule kasuka kama Naji ambavyo alikuwa kasuka kipindi cha nyuma. Lakini sio Najma, ni mtu tofauti kabisa na Naji.
Na watu wanaotukana wanasema haya 1 2 3 inakuwaje?
Hauwezi kuwa celebrity bila kutukana. Yaani ukiona wewe ni celebrity hujatukana basi ujue hujakomaa. Na hujakomaa kweli, kwa sababu sio kila mtu hujua anapenda kitu ambacho anakifanya, na sometimes pia ni changamoto, afu ni vitu ambavyo vipo. Kwa afu mimi pia nadhani waga sana iniumize kwa sababu mimi sisomagi comment. Mimi nikiposti kitu nimeposti, yani sihangaikagi na comment kabisa. Sababu najua kila mtu kuna mtu ataposti vizuri, kuna mwingine atatukana, kuna mwingine atacomment hivi. Kwa waga sisomi kabisa comment. Ndio maana hata sijui kama kuna watu wanatukana au watu hivi.
Okay, so watu wafahamu kwamba comment hausomi.
Sisomagi comment kabisa.
Kungoja yote kwa nini leo? Moyo wangu mimi na ukandamie.
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Miongoni mwa mambo ambayo huwa tunayafuatilia sana ni comments za wapenzi wa Bongo Flava kuhusiana na msanii fulani, na hivi karibuni pamekuwa na tetesi na malalamiko. Mashabiki wa Mira wanasema kwamba manager wa Mira hafanyi vya kutosha, kwa sababu Mira ni msanii mkali kinoma na anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii wanaopendwa zaidi na wapenzi wa Bongo Flava wa kike hapa Tanzania. So eNewz ilikutana na Mira na amezungumziaje issue hii? Is it true kwamba labda meneja wake Petit Mani anamchelewesha?
Mi nafikiri brother yangu anaenda hard sana, yuko hard kwenye kufanya kazi. Sema inapotokea kipindi kwamba tunakuwa tumechelewa, nafikiri ndo kuna kitu kikubwa kinakuja zaidi, sababu hauwezi kufanya kitu kikubwa kwa kukurupuka. So this time watu wasubiri vitu vikubwa na vikali kutoka kwa Mira. Yeah, that's how we go, man. That's how we roll.
Wanadai meneja anakusimamia hajui mziki.
Hawezi kunisimamia mwanamuziki kama ajui muziki. Anajua muziki, sema inabidi awe azidi kuchimba ili ajue watu wanataka nini na msanii wake anatakiwa aweje, vitu viwe poa.
Baada ya kuzungumza na Mira tukaona ni muhimu sana kama atampata yeye mwenyewe Petit Man, mzee wa kutoa yale mamkwanja. Anyway, eNewz ilipata nafasi ya kuzungumza na Petit Man juu ya swala hili la je, kweli haujui muziki wa Bongo Flava? Je, kweli anamchelewesha Mira kwenye mafanikio ya muziki ndani labda au nje ya Tanzania? Tuko na Petit kwenye eNewz.
Kwanza unaposema kwamba mimi siujui mziki, wao wenyewe wanasema hivyo kwamba wamenikuta mimi kwenye mziki. Hilo la kwanza. Hata kama mimi siimbi lakini mziki naujua kitambo. Swala la pili, Mira achelewi, ila sisi yani tunatoa ngoma zenye uhai mrefu wa kuishi. Sio tunatoa ngoma miezi miwili, mitatu, ukisikia tena unaamua kusikia. Still kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja, siwezi nikaviongea sana. Umeona eh? Ila mimi tatizo kuna mameneja wengi lakini mimi nimewazidi vitu vingi, hata mwenyewe unavijua, au sio?
Kitu kimoja nataka nikifahamu, kuna ngoma ile ambayo amefanya na Chameleone Mira, mpaka leo iko ndani mzee. Kwa nini?
Hapana, ile kutokana na project zake mwenyewe dokta alivyozipanga, umeona? Hatukuwa tayari kusema labda tukurupuke tuitoe tu, umeona? Lakini
Lakini niliona cover zake zishaanza kutoka.
ni ngoma ya banka ambayo iko ndani, yani banka ni chakula ambacho kipo kimekaa tu ndani, kwa hiyo
Ina muda mrefu, lakini na mashabiki zake Mira wanafahamu kipo ndani.
kizuri wana kiharibiki.
Au mzee kachuja.
Mziki hauozi.
Au
Hamna vitu yani vinakuja vingi sana, vinakuja ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo kila kitu yani kinakwenda kwa time yake inapotakiwa, au sio mzee?
Sijuti maamuzi yangu ila naogopa kuumia, ndipo ilipo
Miongoni mwa mambo ambayo tunayapenda katika muziki wa Bongo Flava ni muziki wa live, na Bushoke ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wanajua kutumia sauti zao vizuri, au unaweza kusema wale best male vocalist, right? Kumbe jamaa alishawahi kumiliki bendi, lakini bendi ilikuwa inamtia stress. Alifanya nini baada ya stress kuzidi kutoka kwenye bendi ambayo alishawahi kuimiliki? Msanii huyu ambaye kwa sasa ana role na QS Band ambayo inamilikiwa na J Mhonda. Tuko naye kwenye eNewz, mtu mzima Bushoke.
Hicho kipindi nilikuwa niko na timu ambayo ile timu baada ya kukaa nayo kwa muda, kwa sababu tunatofautiana ile passion ya kitu, ushanielewa? Nikaja kujikuta labda it was too early mimi kuwa na bendi by that time, kwa sababu unajua hata muziki wenyewe tumeingia tukiwa wadogo sana, ushanielewa? Kwa hiyo nikaa na sasa namiliki kila kitu na wamiliki watu walionizidi age, ushanielewa? Wao in a band na kuwa mimi ndo kiongozi wao kwa kila kitu, ushanielewa? Financially mimi mwenyewe kila kitu, yani katika hiyo bendi, jinsi ya muongozo. Sasa kibaya zaidi nikaja kuta hata ile focus, mimi na focus nyingine, wao na focus nyingine. Focus yao iko low, mi focus yangu iko high. Kwa hiyo hata kama ukiwapa nyimbo hivyo wapige jinsi wanavyopiga sio vile ambavyo mimi nataka. Mambo mengi yakawa yanaenda tofauti, nikawa naona vyombo vinazidi tu kutumika. Siwezi kuwakodisha watu vyombo, mimi nisiwe na vyombo, yani kwamba niseme niache bendi yani nakodisha au labda nifanye vipi, yani I could not solve it anyhow. Nikaona mambo yasiwe mengi sana, nikajiconfuse mpaka muziki wenyewe nikaona namna gani, acha kwanza hivi vyombo nivitie sokoni.
Kwa nini hukufikiria labda kuwa na manager ambaye atawa manage wanamuziki na wewe mwenyewe na kupanga mipango yenu kaenda vizuri?
Hapana, kitu nilikisikilizia sana nikakiona too much option hiyo ambayo nilipata, that was the best option by that time.
Au kufikiria labda kama
Hapana, kwa sababu kwanza sijakuwa hata na mood ya kwenda kumuomba mtu kitu chochote kuhusu that thing. Nilikuwa nataka tu nitulie kidogo, ni relax.
My Ugandan girl, my Kenyan girl, Tanzanian girl, sexy.
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Samu, tukikosa stories zote ambazo zina make headline nje na ndani ya Tanzania. Asante sana pia kwao Airtel ambao wanatupa nguvu muda kama huu. Nazidi kukumbusha kwamba unaweza ukatupia comment yako via facebook.com/eatv.tv, Twitter @EastAfricaTV muda wowote, ili sio tuwe pamoja tu tuna communicate, kwa sababu wakati eNewz iko hewani, mimi na wewe niko online na kuwa napata comments zako juu ya kitu gani kuboresha, afu kitu gani kiendelee kuwa bora zaidi, afu kitu gani tukipunguze na issue zingine kama hizo, right? Anyway, tunadondoka hapo Kenya 254, miongoni mwa story ambazo zina make headline na zinazidi ku make headline kila siku zinamhusu CMB President, namzungumzia Prezzo ambaye hivi karibuni amehusishwa tena na mahusiano na Huda the Boss Chick. Kama unakumbuka wiki iliyopita tulikupa picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Prezzo alikuwa kitandani na rapper anaitwa Naughty Flow. Huyu ni rapper ambaye anatajwa kwamba sometimes anakuwa na mahusiano na wasanii wa kiume, sometimes anakuwa na mahusiano na wasanii wa kike. But hii video inakuonyesha Prezzo akiwa klabu na Huda the Boss Chick, na Huda ndo alikuwa kama anaishoot hiyo video, so alikuwa anajiachia na mtu mzima Prezzo. Hawa majamaa walishawahi kudate, walishawahi kuwa pamoja kimapenzi. Je, wamerudiana? Hilo ni swali ambalo mpaka sasa eNewz inafuatilia kujua undani wa story hii na tazidi kufahamisha, right? Hutaki kukosa chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa ndani na nje ya Tanzania. Uendelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel wanaotupa mashavu muda kama huu. Of course, miongoni mwa story ambazo zinazidi kuzungumziwa zaidi Afrika zinahusu ile timu ya watu wawili au unaweza kusema watu watatu, Paul Okoye, Jude Okoye na Peter Okoye, wanaunda kitu kinaitwa P Square pamoja na management yao. Jipya ni kwamba yule Peter wa P Square amejitoa kwenye management ya kaka yake Jude Okoye, na kwa sasa anakuwa anajisimamia yeye mwenyewe na kumwacha Paul Okoye kwenye management ya kaka Yake Jude. Sasa tofauti ni nini? Sam anasema oya, Sam anachanganya hawa mapita na Paul. Paul ni yule mwenye rasta, Peter ni yule ambao hana rasta, sawa? So Peter ameshajitoa na kwa sasa amebadilisha pia jina, anajiita Mr P na ameanza kufanya show zake mwenyewe. Ana show tarehe 7 mwezi wa 4 2016 Dubai. Kwa hiyo ameanza kufanya kazi kama solo artist baada ya kutoa ngoma yake mwenyewe inaitwa Looking to My Eyes. Sasa issue kubwa ambayo imeibuka tena asubuhi ya leo inamuhusu Paul Okoye, yule msanii wa P Square mwenye dreadlock, naye pia ameingia studio na kutoa wimbo wake ameuita Call Heaven. Mwana bana, kwenye wimbo huo amezungumzia mambo mengi ikiwemo kumiss mama yao, umeona bana, maisha kuwa magumu, ugomvi kati yake na kaka yake, umeona bana. So hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea right now kwenye maisha ya Peter na Paul Okoye, azina wanaounda P Square, wanafanya kazi kama solo artist, kila mtu kivyake. Je, hili ni kiki la album mpya au la? Stay tuned. eNewz itakuwa inakupa updates zote juu ya issue hii. Tuendelee na stories za kimataifa kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Good news kutoka kwa Riri, namzungumzia Rihanna Robyn Fenty, ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 4 2016 bidada atapokea tuzo kubwa tu, tuzo ambao hupewa kwa wanawake ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwa wanawake wenzao katika maendeleo, lakini pia katika kujikwamua kutoka kwenye umaskini sehemu tofauti duniani. Haimaanishi kwamba inaweza kawa tu ni Marekani, hapana, inaweza kawa ni kwao kule Barbados au ni sehemu tofauti ambazo ameweza kusaidia Rihanna pamoja na wanawake tofauti ambao watapewa tuzo hii ya Black Girl Rock. Na Black Girl Rock kwenye tuzo hiyo, au naweza nikasema award hiyo, anapokea Rihanna. Anyway, wasanii wengine ambao watapewa tuzo hiyo ni pamoja na Gladys Knight ambao ni msanii wa R&B na pia Ginai Gurera ambayo ni miongoni mwa watu wanaohusika kwenye mchango mkubwa katika kutayarisha ile series ya The Walking Dead. Hiyo ni tuzo kubwa, na wewe unaweza kaangalia right now hapa Bongo ni msanii gani wa kike ambaye ana mchango mkubwa kinoma kwa jamii, anajitoa sana, yani kila ambapo panakuwa pana issue fulani anaweza kahusika kwa asilimia 60, 50 au hata asilimia 100. Ni msanii gani wa kike ambao unadhani kwamba anaweza kapewa tuzo hiyo labda ya Bongo Flava Female Artist Rocks? Anyway, ni eNewz ya EastAfricaTV unaitazama. Unatazama eNewz ya EastAfricaTV, it's your favorite segment, lakini pia imeletwa kwenu na Airtel na nguvu ya kutosha, na Airtel naizungumzia Cheche. Yes, I know. Wewe mwenyewe pia nyumbani umesema Cheche. Leo kwenye Cheche niko na your favorite local artist kutoka Tanzania, namzungumzia Msaga Sumu. So watu wanamzungumziaje Msaga Sumu? Yote hayo tunayo kwenye Cheche.
Cheche.
Mchana usiku naso na sichoki.
Kama hiyo hapo gari yake nini, namkubali, lakini sio yeye Msaga huyo. Hiyo gari ya mtu jamaa tu anaendesha.
Sijawahi kusalimiana naye wala kukutana naye hivi uso na macho, sijawahi.
Yuko fresh, kama anapita anasimamisha gari anaongea na watu wengine, yuko vizuri kiufupi.
Namsikiaga anapita hapa ila mimi simfahamu kinanili.
Kwanza namkubali kwanza kutokea mbali, tangu kipindi kile Tandale nini.
Sijajua kama anafanya mchango gani, lakini nasikia tu wanasema Mswaga Sumu, Mswaga Sumu.
Cheche.
Sakangawila shoke kupambana, sishindani na wajarana.
Bana, asante sana kwamba umechukua muda wako kuitazama show na izungumzia eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, of course be free right now kuchat na mimi. Nipo kwenye page ya EATV, ni facebook.com/eatv.tv. Muda huu na chat na wewe juu ya ubora, lakini pia labda kama kuna mapungufu yoyote ya kipindi cha eNewz. Asante sana kwa mitazamo yenu, tunaichukulia na I take them very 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 serious. Anyway, pia kwenye Twitter ni @EastAfricaTV, @EastAfricaTV.
TV. You can check me out right now via Instagram at Sam Misago au Snapchat pia at Sam Misago, kwa lolote ambalo ungependa kushare na mimi kwenye mitandao ya kijamii. Check right now, nitumie picha zenu za Hala 5, video pia za Hala 5 kupitia 0787633313. Hiyo ni 0787633313. Fanya hivyo right now, tuwe pamoja kwenye WhatsApp na sehemu zingine zote. Asanteni, ni time ya Hala 5, au sio? Umetuma Hala 5 yako, huu ni muda wake. I'm out.
Ayo ni undisputed director hapa, the best music video director from the Central Zone, Director Nicholas, and you're watching eNewz na nani unajua na Sam Misago kila saa 12 Jumatatu mpaka Ijumaa. Keep watching. Hala.
Nita Jamal 5, karibu kwenye Hala 5. It's Junior Luoga, mi ndio number one fan wa eNewz. Hala 5 kwa eNewz family kila pande ya dunia. Asante bro kwa kuwa number one fan na kuendelea kuangalia eNewz. Umetisha kinoma noma. Jose Roma wa Cashman Entertainment Morogoro na cheki eNewz ya EATV safi. My name is Emmanuel Ntobi. Hala 5 kwa wanasimba wote, Mama Balotelli wa Tanzania, Emmanuel Mwaya Mnyampanda na mashabiki wote wa Simba. Hala 5. Hala, my name is Benedicto. Hala to my friends Princess Rosie Masi and all from Urasa Hostel. Bro, hiyo maskani yenu chini ya mti kama mmetisha hivi kinoma noma. Hivyo ndivyo ambavyo eNewz ina bang kila pande se. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kwa anwani ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. I'm done. Niti Jamal. Boom.
Ni Bakari Mzava kutoka Majengo kwa Mtei. Nilikuwa na masera zangu hapa Frank Lewis pamoja na George Stefano, kwa pamoja tunasema
Hala 5.
eNewz.